Uwepo wa mitaala na sera peke yake haviwezi kuleta matokeo tunayoyataka. Kitakacholeta utofauti na kupata matokeo tunayoyataka ni utekelezaji wa sera yenyewe na mitaala ya kufundishia. Hivyo niitake Wizara ya Fedha ambayo ni mwezeshaji mkubwa, Mipango na Uwekezaji, Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na TAMISEMI kuwezesha au kusimamia kikamilifu utekelezaji wa sera na mitaala hii mipya ili ilete matokeo yaliyokusudiwa. Pamoja na umuhimu wa rasilimali na miundombinu ya elimu, kiungo kikubwa, kiungo muhimu katika utekelezaji hii ni mwalimu, ambaye kwa maoni yangu ndiye kiongozi wa elimu. Hivyo katika maboresho haya lazima walimu au mwalimu awe katikati ya mduara wa maboresho yetu. Serikali itaendelea kuajiri walimu wenye sifa na kuwapa mafunzo stahiki ili waendane na mwelekeo wa sera hii. Aidha, tutapitia upya maslahi ya kada ya walimu nchini ili kuipa hadhi kada hii, kuipa hadhi inayostahiki kama mama wa taaluma zote duniani. Sera hii pia inamaanisha upanuzi wa miundombinu ya elimu, na kwa jinsi tulivyojipanga serikalini, ujenzi wa miundombinu ya shule ni jukumu la TAMISEMI. Hivyo niitake TAMISEMI iandae mkakati wa kutekeleza sera hii kwa upande wa miundombinu.